Kilimo ni kazi na ni maisha. Mifugo ni kazi na ni maisha. Uvuvi ni kazi na ni maisha. Ni vyema sote tushiriki, kwa sababu kilimo, mifugo na uvuvi ni maisha. Na serikali tunahamasisha kuwa na wakulima wengi, wafugaji wengi na wavuvi wengi. Tutumie fursa tulizonazo kuweza kufanya vizuri, kila mmoja anayejishughulisha, uwe unalima, uwe unafuga, uwe unavua. Sasa kila mmoja anatakiwa kuheshimu kazi ya mwenzake, lakini wote tunakaa wote na njaro. Hakuna mwenye haki zaidi kuliko mwingine. Na kwa maana hiyo, hii migogoro tunayoiona hii ya wakulima na wafugaji haina tija, haina faida. Kama wewe ni mkulima, utalima shamba kutegemea na ardhi ulio nayo, na utalima kwa nguvu ulizo nazo au kwa mtaji ulio nao. Na wewe mfugaji utafuga kulingana na uwezo wa ardhi iliyopo ya kulisha mifugo hiyo, na lazima ujipange kulisha mifugo hiyo. Na wewe mvuvi utavua kulingana na ukubwa wa boti ulio nayo au mtumbwi ulio nao. Wafugaji wenzangu, mko hapa mnanisikia, baadhi yenu mnafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo wengi kuliko uwezo wenu wa kuwachunga. Haikubaliki. Na kwa kuwa mna ng'ombe wengi, mbuzi wengi na kondoo wengi na kuku wengi na bata wengi, wamewashinda, wanaenda kula nyumba ya jirani. Haiwezekani. Kama unafuga kuku, jiridhishe kuku ulio nao unaweza kuwalisha. Usitegemee mahindi ya nyumba ya jirani. Kama ni ng'ombe, ujiridhishe eneo ulilonalo linawatosha hao. Usiongeze ng'ombe wakakushinda wakaenda kula eneo la mwingine. Sisi sote ni Watanzania. Sisi sote tunataka maisha. Sisi sote tunataka utajiri. Anayelima atapata utajiri kwa kilimo, unayefuga utapata utajiri kwa mifugo, unayevua utapata utajiri kwa uvuvi. Muhimu, zingatia masharti ya ufugaji wako. Kwenye kilimo huku tunajua tunalima, tuna mikorosho, wale wachache wale wenye mikorosho, lakini pia tunalima sana ufuta. Tuna mazao kama mbaazi na mazao mengine. Haya matatu hayo, korosho, mbaazi na ufuta, ndio mazao yetu makuu. Serikali yenu inaboresha upatikanaji wa masoko yake. Bado ushirika wetu utaendelea kufanya kazi ya kusimamia biashara au masoko ya mazao yetu. Ghala lipo, naamini inafanya vizuri, naamini viongozi wetu wa ushirika huu mnasimamia vizuri ushirika wetu, na msiwavuruge wakulima wetu. Wamewaamini nyewe viongozi wa ushirika, msimamie ushirika huu kwenye mauzo, kila mkulima apate stahiki yake. Hilo kama lipo najua nitalisikia, lakini naamini biashara inaenda vizuri. Mwaka huu mbaazi tumepata bahati, bei ilikuwa mzuri kutoka soko la dunia, na huku tumeuza bei nzuri. Tuendelee kuomba hivyo hivyo kwenye mazao mengine. Kwa hiyo tuendelee kulima, msiwe na shida kabisa. Rais wetu Dr. Samia kwenye eneo la kilimo ameweka nguvu kubwa kuhakikisha kwa nchi hii inakuwa ni eneo linalolisha nchi nyingine kwa kujitosheleza wenyewe, na ziada tunaweza kuwauzia wengine wenye njaa.
Lakini kwa mazao ya biashara taka tuzalishe hapa duniani huko, wajue kwamba ufuta unapatikana Tanzania, korosho zinapatikana Tanzania, choroko zinapatikana Tanzania na mazao mengine. Limeni, mwe na uhakika nchi yenu, serikali yenu inawatafutia masoko. So maeneo mengine tumegundua watu wa ushirika ndio wanaowavuruga wakulima. Kwa hiyo hilo lifanyiwe kazi. Na najua viongozi wa ushirika mko hapa, mwenyekiti wa chama chetu, meneja wa chama chetu, mtu akileta kilo 10 apimiwe iwe 10. Mnarekebisha rekebisha mizani isome 8, 2 zenu, alafu jioni jioni mnaondoa zile mbili mbili zile, mnauza nyie tena zenu, kumbe nyie hamjalima, na kama mmelima sio kwa kilo hizo. Acheni kuwaibia wakulima. Kwa hili linajitokeza kasoro kwenye vyama vingine vya ushirika. Sina uhakika na Nanjaru, niamini kwamba wana Nanjaru mnasimamia vizuri wakulima wetu kwenye mazao yao yanayoletwa pale ghalani. Wafugaji na wakulima mnagombana kila siku, haina faida na hatutaki itokee, iwe hapa Ruangwa au maeneo mengine. Wafugaji, kuna hii tabia ya baadhi yenu, una ng'ombe umesimama hapa, wameenda mpaka kule, alafu wafuati kujua wanaenda wapi, wanaingia kwenye shamba huko, mwenye shamba akikuona akija kwako unakuwa mkali tena. Kwa jamii inayoishi pamoja, hili halikubaliki. Nyie wote wana kijiji mnaishi hapa pamoja na vitongoji vyake, Kiperemende humo na nini, kila mmoja ajiridhishe una eneo la kulisha ng'ombe, utakuwa na ng'ombe kutokana na ukubwa wa eneo la kulisha. Usiwe na ng'ombe ukiwa huna eneo la kuwalisha. Ndio ufugaji. Wafugaji sasa, wafugaji mnapeleka kwenye mashamba, haiwezekani. Sio hapa tu, maeneo mengi. Acheni utamaduni wa kwamba ukiwa na ng'ombe wengi ndio unapata heshima. Sasa heshima huku huwezi kuwafuga, huwezi kuwatunza, heshima inakujaje? Uwe na ng'ombe wachache bora wenye afya, unauza kwa bei ya juu kuliko kuwa na ng'ombe wengi wamekondeana kwa sababu hawana mahali pa kula, alafu unauza laki moja moja. Haisaidii, unapoteza nguvu nyingi.